Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya muda, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kukupongeza kwa kazi nzuri na muhimu ambayo umeifanya katika kuhakikisha kwamba Machinga Complex inafanya kazi kama ambavyo ilikusudiwa. Jambo hili limefanyika kutokana na utashi wako wewe mwenyewe, hasa pale ulipoelekeza na kukutana na viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo wa Machinga, na leo hii unashuhudia haya matunda ya kazi nzuri uliyoifanya. Mimi leo hapa ninasafisha njia tu, lakini kikubwa ninachoweza kusema, jambo hili wafanyabiashara waliliratibu na mimi waliniambia wangependa wewe mwenyewe, kwa sababu ni mwanzilishi wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara kwenye maeneo rasmi. Wakasema kwamba tunataka mkuu wetu wa mkoa aje aone na tunataka tuwaonyeshe wana Dar es Salaam, lakini wana Ilala ni wapi bidhaa nzuri na bora kabisa ambazo wakati mwingine wao wanakutana nazo kwenye masupermarket huko au nje ya nchi, zinatayarishwa na wajasiriamali hawa. Na kama ulivyosikia, zipo taasisi mbalimbali za serikali, zingine wanawasaidia wafanyabiashara hawa hasa kama TBS na zingine, kuwasaidia katika kufikia ule ubora ambao unahitajika na hatimaye waweze kuuza bidhaa zao nje ya nchi au kimataifa. Lakini wapo wale ambao wanawawezesha mitaji, lakini na kutoa elimu za biashara na fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya muda, na mimi ninajua kuna siku nitakutana nao hasa wakielekea kwenye kuhitimisha, nitaongea nao kwa kirefu. Lakini Mkuu wa Mkoa, mimi ninaamini kwa sababu siku zote hujawahi kushindwa, na ninajua changamoto tuliyoipitia na ulioipitia katika kufanikisha mambo mazuri kama haya ambayo yanafanyika leo. Najua utadeliver message na wale wote ambao walikuwa wanabeza swala zima la kuwapanga wafanyabiashara ndogo na kuwa kwenye maeneo rasmi, naamini ujumbe utawafikia kupitia maonyesho haya ya wafanyabiashara leo kwenye Machinga Complex.
Yaani nilivyoangalia hapa panahitaji muda wa kutosha kulisha macho vizuri. Nimeona product mbalimbali ziko hapa. Nimeona leo kukutana na dada Grace live. Grace product safi. Nimeona huko wajasiriamali. Nimependa mashati ya kina mama huko. Nimewaambia tafuteni la X2. Wanatengeneza watu vitu vizuri. Kumbe vile viatu vinauzwa Tegeta kule, wanakuja kulangua hapa. Kwa hiyo nimekuja kuona kazi ziko nyingi zinahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo kwa kuona hivi, nianze kwa kusema kwamba nawapongeza kwa ubunifu huu mliofanya wa siku ya leo. Nimevutiwa sana kwa ubunifu. Nilikuwa nasoma mitandaoni, kuna kijana mmoja alikuwa anaelezea Machinga Complex, huu mpango mliouweka. Sikudhani kama ni jambo kubwa kama hili. Hakika mmeijengea heshima Machinga Complex. Niwape salamu wa machinga wote. Mama Samia anawapenda, anawasalimu. Viongozi wakuu, makamu wa rais na waziri mkuu wanawapenda, wanawasalimu. Waziri wetu Bashungwa tulikuwa naye leo, nilipomwambia habari ya wamachinga, anawapenda, anawasalimu sana. Nataka niwaahidi kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kuwa karibu, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, makundi maalum haya yote tuwe nayo kwa karibu na kuyasikiliza na kutatua kero zao kwa haraka. Nyie wamachinga ni sehemu ya makundi hayo maalum ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anayatazama. Wawe bodaboda, mamalishe, Babalishe, walemavu, tumepewa maelekezo maalum na Mama Samia Suluhu kuiangalia makundi haya kwa ukaribu sana, na ndio maana nimetenga muda, hata kama ratiba haitoshi, nifike niwasalimu na kuona shughuli zenu. Hongereni sana, mmefanya jambo kubwa, mmetuheshimisha, mmeiheshimisha serikali, maana nchi hii wapo wapotoshaji na wapigisha shoti wapo. Mimi nasemaga katika siasa watu wa fitina fitina ni wapigisha shoti, kama shoti yoyote ya umeme. Kuna mtu nimemsikia kiongozi kabisa anaeleza, anawaaminisha watu eti kwamba wamachinga wasijengewe miundombinu yoyote, wamachinga waachwe hivyo wakae maeneo hayo hayo. Kweli jamani, hiyo ni elimu gani? Akasema, akaendelea kusema, nenda Machinga Complex liko wazi, hakuna mtu, huwezi kumkuta mtu. Hawa ni wanani hao? Hawa ni akina nani? Nashukuru kwa kujibu kwa hoja. Kusanyiko letu hapa Machinga Complex kuna watu na wanafanya shughuli zao vizuri. Ahadi ya serikali, endapo mna changamoto yoyote kwa ajili ya kuendelea kuboresha hapa, mimi mkuu wa mkoa nipo kwa niaba ya Mama Samia Suluhu Hassan, nipo. Chochote lazima mdeke hapa, mimi nipo. Yaani nyie deko lile dekeni, tuna hiki umeme, maji, parking, malori yaingie, nipo. Nani kama Mama Samia Suluhu? Anawapenda. Na mimi kama mkuu wa mkoa, hivi mlivyofanya, nataka yawe endelevu hayo maonyesho. Na niseme nisiseme, tukipata eneo lingine, yani tukiyaboresha zaidi, nataka kiongozi mkuu aje ayaone. Wamachinga wapo wanafanya biashara, waje waone, ili wale wapigisha shoti wakae kimya kwamba nenda Machinga Complex liko wapi, hamna mtu. Ilinikera sana, nikasema hivi watu wanapoongea hata kufanya research kidogo, basi nenda kanunua hata kitu wakute kweli wamachinga wapo. Wewe unaongea tu. Kwa hiyo mimi nataka niseme hiki mlichokifanya ni kizuri, tuboreshe na yawe endelevu. Na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam niwatangazie, Kariakoo inajengwa, lakini waliotoka Kariakoo wako wapi? Wako Machinga Complex, wako hapa, wako Kisutu. Kwa hiyo wale tuliwatoa shimoni wapo huku. Ukitaka ndizi, viazi, kila kitu vyovyote vya sokoni, waliotoka Kariakoo wako Machinga Complex. Wapembejeo waliokuwa Kariakoo wapo pia Machinga Complex. Kwa hiyo kila kitu tulichokipata Kariakoo tukifuate Machinga Complex. Mimi nitaendelea kuwa mpiga debe na afisa masoko wenu mzuri, kuwaeleza watu habari nzuri ya Machinga Complex. Piga kelele. Mimi leo hapa nimenunua mambo yangu mazuri hapo, vitu vyote, tangawizi, vitunguu swaumu, si vimeshaandaliwa hapo, viletwe, safi kabisa.